Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje jamani? Habari ya asubuhi. Leo ni Ijumaa asubuhi, ni siku ya kazi, sawa? Nimekuja hapa ku clarify kitu kimoja tu, labda kama nitakumbuka na vitu vingine. Kitu kimoja tu nimekuja ku clarify hapa kwamba watu wengi kwenye mchanganyiko wa chakula cha kuku, wale wanaotaga, wale kuku ambao tayari wamefikia hatua ya kutaga, nazungumzia Saso, nazungumzia wa kienyeji, nazungumzia na kroila. Wale ambao wanafuga kuku wa Saso, wa kienyeji na kroila kwa lengo la kutaga mayai ili wapate kuuza. Labda niliwaambia kwamba ukishanunua vifaa vyako vile vyote vya kuchanganyia chakula chako, wakishafika umri ule wa kutaga sasa, kwa sababu unatumia mchanganyiko wa pumba ya mpunga, labda pumba ya mahindi, mashudu nini. Ukishanunua vile vifaa vyako vyote vya kuchanganyia, unanunua supakuku kwa sababu wameshafikia umri wa kutaga. Kwa hiyo ile supakuku ile unaichanganyia. Supakuku ile inauzwa pakti la kilo 2 kwa pamoja. Kwa hiyo inauzwa hapa kwetu, inauzwa shilingi 5,000 mpaka 6,000 maduka tofauti. Ina kilo 2, ni unga hivi umetengenezwa kwa ajili ya kumuongezea virutubisho kuku anayetaga ili aweze kutaga vizuri sana. Na nataka nikuhakikishie wanataga vizuri sana. Kroila na Saso wakipata chakula ambacho kimechanganywa na hiyo supakuku wanataga vizuri sana mpaka mwenyewe utafurahi. Mimi hapa kwangu nikiwatoa hapo nje, hey, yaani wanakula humo, nawawekea mavyombo ya chakula hapo nje, nawawekea mavyombo ya chakula hapo, nawawekea labda na majani, nafunga funga hapo, wanakula wanarukia rukia hivi. Alafu ukitembea humo wanamocheza cheza humo, wanamochimba chimba udongo nini, unaokota mayai ovyo ovyo. Yaani wanataga mayai vizuri sana. Kumbuka lazima uwape DCP. DCP usipowapa hayo mayai hutayakuta. Wakitaga tu wanakula, wakitaga tu wanakula. Wanamsubiri kuku anapotaka kutoa tu hivi yai, na wenyewe wanachungulia na midomo pale hivi. Wakitaga tu wanabeba. Kwa hiyo kama umeanza na ile nini tunaita, Mungu wangu, DCP kutoka huko mwanzo kwenye utoto wao huko, wakifikia umri ule wa kutaga mayai hawali mayai. Kwa hiyo unayakuta amezagazagaa tu humo kibao. Ni super kuku. Sasa kuna changamoto imetokea, nimepata watu zaidi ya watatu, ndio maana sasa nataka nizungumzie. Mimi sijawahi kujaribu kutumia hiyo ambayo mnasema. Watu wengi wanasema wamezunguka maduka kwenye miji yao, wote hawajapata hiyo super kuku. Mimi sijui, hapa kwetu zipo nyingi tu. Sijui wa kwetu hawa wafanyabiashara wa kwetu wanatoa wapi, mimi sijui. Labda nikawaulize, alafu wanipe mawasiliano wanakochukua, alafu niwaletee ili na nyinyi muwapigie ili kwamba muweze kuwa service, mpatiwe hizo huduma. Sawa. Nitajaribu mambo haya mawili. Niwaulize wanaouza madukani. Niwaambie kwamba supakuku mnachukua wapi mnapokuja kuuza huku bei ya jumla, kama watakubali kunipa siri hiyo. Wakikubali nitawaomba mawasiliano ya kule wanakochukua. Nikipata yale mawasiliano nitawaletea hapa ili na nyinyi huko mliko, manake mimi naamini huku sisi tuko vijijini, bidhaa zote zinatoka mjini huko kwenu, huko mliko mjini, Dar es Salaam, sijui Arusha, wapi, zinatoka huko ndo zinakuja huku kwetu. Kwa hiyo naamini ukipewa mawasiliano ya huko itakuwa rahisi kwako kwenda kuchukua labda kwenye bohari yao kwa urahisi zaidi. Hivyo ndo ninavyoamini. Kwa hiyo na kuahidi kwa mambo haya mawili. La kwanza nitawauliza hapa wanaouza wanachukua wapi. Wakishanipa majibu nitaomba namba za huko wanakochukua alafu nikuletee. Hilo ndio jibu la kwanza. Jibu la pili, wapo wananiambia kwamba wamezunguka hawajapata supakuku, wanapata Layers Premix. Sina majibu mazuri sana ya Layers Premix kwa sababu sijawahi kutumia. Lakini kwa jina lake Layers Premix, meaning kwamba hiyo ina accelerate kuku wale kutaga vizuri zaidi. Ninahisi kwamba inafanya kazi kama supakuku, lakini kwa sababu ni kampuni mbili tofauti wazalishaji, inawezekana wanazidiana ubora. Sasa siwezi kujua hiyo Layers Premix ndio itakuwa bora zaidi kuliko hii supakuku, sijui. Mimi sijawahi kutumia nyingine zaidi ya supakuku. Na mimi hii supakuku nilielekezwa na mtu ambaye ana duka kubwa sana la hizi dawa za mifugo Na mimea, pembejeo za mimea, mbegu mbegu, nini nini, anauza hivyo vitu vingi. Duka ni kubwa, yani chumba ni kikubwa, yani huo mtaji uliopo hapa sijui ni milioni mia ngapi. Huyo ndo aliniambia, aha, wanataga. Nikamwambia kuku wangu wanataga, lakini hawatagi vizuri, lakini pia wanakula mayai. Ndo akanipa hiyo dawa, akaniambia chukua dawa hii inaitwa DCP. Nilikuwa sijawahi kutumia DCP. DCP ya unga akanipa na ya chenga. Ya chenga hii kachanganyie kwenye chakula, alafu ya unga hii kila wanapokunywa maji wape, kila wanapokunywa maji, yani ukiwapa asubuhi, mchana ukimaliza ukiwapa maji tena wawekee DCP, jioni wakimaliza maji tena wawekee DCP. Isipokuwa unapowapa dawa, ukiwapa ile asubuhi, mchana unaporudia na DCP dawa usirudie tena, dawa wanakunywa mara moja kwa siku. Alafu ile ya chenga chenga ichanganyie kwenye mchanganyiko wa chakula. Nilichukua DCP nikachukua na ile ya chenga chenga. Akaniambia sasa kwenye mchanganyiko wako kaweke na hii super kuku, hii inasaidia kuku kutaga sana. Ndo nikachukua. Mbona nilimfuata? Nikamwambia asante sana rafiki yangu. Yaani naokota mayai vibaya mno, nikampelekea na tray moja ya mayai. Nimeuza sana mimi mayai, nimeuza sana. Hata sasa hivi natamani sana kuingiza Sasso, lakini bado sijapata kaupenyo. Nikipata tunaingiza sasa. Kwa hiyo sasa nakushauri jaribu kununua hiyo Layers Premix, itumie. Ina kilo ngapi? Maana pale hata mjaniambia ina kilo ngapi, mfuko wake una kilo ngapi. Ile super kuku ina kilo 2. Pakeji yake ina kilo, ni kipimo cha kilo 2. Sijui hiyo premix ni ya kilo ngapi. Na kuchanganya sasa. Namna ya kuchanganya chakula, unachanganya kiasi unachotaka wewe na uwezo wako. Mimi siwezi kukuambia changanya gunia 2 kwa gunia 1 pumba ya mpunga. Siwezi kukuambia hivyo. Wewe changanya kulingana na uwezo wako wa kununua vile vichanganyio na uwezo wako wa pumba iliyopo. Lakini usichanganye chakula kingi sana, kwa sababu vile vichanganyio vya chakula vingine vina tabia ya kuvunda, vina unyevunyevu, kwa mfano dagaa. Kwa hiyo ukichanganya chakula cha miezi 3 ndo unachanganya chote pamoja, nataka nikwambie utakutana hicho chakula kinabungua hivi wadudu hivi. Sasa wale wadudu sidhani kama watakuwa ni kitu salama kwa kuku. Kwa hiyo unachanganya kiasi gani, wingi gani, mimi siwezi kukuambia. Wewe ndo unayeamua, kwa sababu wewe ndo unajua kuku wako wako wangapi, unawalisha kiasi gani, wewe ndo unajua. Ila tu vichanganyio vile mimi nimesema naangalia kwa macho, siwezi kuangalia sijui gramu ngapi ngapi. Mimi nachanganya ule mchanganyiko wangu, nikishachanganya nachota kile chakula hivi, naangalia hivi, je, naona uduvi nauona, mashudu nayaona, lazima vitakuwa vinaonekana. Ambacho hakitaonekana pale ni mifupa na chokaa, lakini mashudu, uduvi, nguruka utakuwa unaiona, yani unaitupia tupia macho unaiona, unajua huu hapa tayari umekolea vizuri. Na ukiwapa hao kuku wanafumuka, wananenepa, wanastawi mwenyewe mpaka utashangaa. Kwa hiyo ndio hivyo tu, nitaka nikwambie hivyo, tumia hiyo Layers Premix ili ufanye research. Kwani lazima sasa majibu yote upate kwangu jamani? Umekosa super kuku, sijaribu kufanya ka research kako kidogo uone, hebu nijaribu hii, kwa sababu ni Layers Premix, sio sumu, ni chakula, ni virutubisho. Kwa hiyo jaribu kutumia alafu uone kama inakufaa, well and good. Kama haikufai basi utaiacha, lakini haitaua kuku. Utaona spidi ya kutaga ile inaendaje, utaona. Ukiona inafaa ndo unaendelea na unatuletea majibu hapa, jamani, Layers Premix ni nzuri mno na sisi pia tuweze kuitumia. Mimi sijawahi kutumia hiyo kwa sababu nilipewa super kuku na super kuku nimekuwa nikitumia na ipo, it's available in our area. Kwa hiyo sijabadilisha. Ila wewe ukiniambia inafanya vizuri na mimi nitaitesti nione inafanya vizuri kweli pale nitakapoingiza kuku wa aina hiyo. Sawa bwana, mimi nawapenda sana. Kwa hiyo jaribu kutumia hiyo Layers Premix, changanya na mchanganyiko wako kulingana na kiasi cha chakula chako, changanya vizuri, alafu waangalie kuku wako wanaendaje. Majogoo hawana shida wakila huo mchanganyiko. Huwezi kuwatengea majogoo peke yao, matemba peke yao chakula. Majogoo hawana shida wakila chakula ambacho kimechanganywa na super kuku, ambacho kimechanganywa na premix layers, hakuna shida. Wanastawi tu, majogoo wanastawi tu. Wanachotaka wao ni ladha ya chakula na virutubisho. Wanastawi tu. Sio kwamba watashindwa kupanda, sio kwamba watashindwa, watakuwa mahanisi, hapana. Watakuwa vizuri na wataendelea kufanya kazi kama kawaida, watazalisha mayai mpaka utashangaa. Sawa jamani, nawapenda sana, muwe na siku njema.